Mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika 30 tunazitumia katika mjadala wetu huu baina yangu mimi na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapo nchini Tanzania. Na Msigwa, tumeishia hapo kwamba hatua za kukwamisha juhudi za 4A9, kama unataka kuzikwamisha inabidi uchukue nafasi kubwa sana na gharama nyingi zaidi, kutokana na ukweli unaoonekana, lakini pia vile vile kutokana na watu kuweza kuikubali na kuiamini, hasa kwa maelezo haya ambayo tumeyapata kutoka kwako, kutokana na sababu au chanzo cha maelezo ya huyu mama ambaye alisitishwa na familia yake kutumia 4A9 kuhofia labda hali ingekuwa mbaya zaidi. Lakini kwa hatua nyingine vile vile kuna na sababu zipi TR Msigwa kwamba mtu anaugua moyo lakini baada ya muda mfupi nasikia pressure tayari, kisukari tayari kwa wakati mmoja, na hata taarifa hizi zinakuwa watu wengi zinawakanganya sana sana sana. Inakuwaje tatizo kama hili?
Kwanza tujibu hoja, ni swali la kwanza au maelezo ya kwanza tuyafafanue zaidi. Ni ngumu kuizuia 4A9 kwa sababu kwanza tunaiweka wazi katika vyombo vya habari ambavyo watu wengi wanasikia. Kwa mfano watu wa Unguja ni zaidi ya redio tatu ambazo maarufu kama redio Adhana ndio redio ya kwanza ya Kiislamu ambayo ilianza katika mji ule, na redio zingine ambazo watu wengi wanazisikiliza na wanaziamini. Kwa hiyo waumini wanaoishi katika kisiwa kile wanapokwenda kuhojiana na waandishi wa habari wa vyombo vile ni kuendelea kudhihirisha kile kinachosemwa na TR Msigwa, lakini sio kusema tu TR Msigwa, wanakwenda kudhihirisha uhalisia wa 4A9 inavyosaidia jamii husika. Habari unaweza ukaifanya tofauti. Habari mfano tukasikia leo Magufuli kagombana na mke wake, dunia nzima itataka kujua. Lakini ukisikia jirani kagombana na jirani, ni wachache wanaotaka kujua. Kwa hiyo habari inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuifanya jamii ione sasa hii ni habari. Kwa hiyo 4A9 si habari ya mtaani, ni habari kubwa zaidi, kwa sababu kila mtu anataka kufahamu kuna nini kwenye 4A9, mbona inasaidia hatua moja, mbili, tatu. Na hili kabla sijafafanua vizuri swali lako, ni kuonesha ukomavu waliotengeneza 4A9. Kwa nini hawakutengeneza dawa ya malaria? Kwa nini hawakutengeneza dawa ya pumu? Kwa nini hawakutengeneza dawa ya kansa? Kwa nini hawakutengeneza dawa kadha wa kadha wa kadha? Kama zilivyo katika utaratibu wa hospitali, ukiwa na typhoid utaandikiwa dawa ya typhoid, ukiwa na malaria utaandikiwa dawa ya malaria na kadhalika. Lakini tumetengeneza dawa moja yenye uwezo mkubwa zaidi. Lengo ni kufanya kwanza kuonesha uwezo wa kufikiri ni mpana zaidi, lakini kumtizama muhusika ambaye yupo katika hali ambayo sintofahamu ya kipato. Dawa moja inaweza ikamsaidia magonjwa mawili matatu kuliko angekuwa na orodha ya dawa zaidi ya 6 mezani anatarajiwa kuzimeza, kila moja ikafanya kazi nyingine. Kwa hiyo tumefupisha muda ule na kuchoka kwa kutumia dawa zaidi ya moja, utumie dawa moja yenye uwezo wa kutatua matatizo zaidi ya moja au mawili. Kwa hiyo ukiona mtu anajiuliza kwa nini dawa ya 4A9 inatibu ugonjwa mmoja, au kwa nini kila mtu anatumia 4A9 anafanikiwa, ni mtu ambaye uwezo wake wa kutafakari ni chini ya kiwango, kwa sababu unaweza ukataka uwe mwandishi wa habari, inawezekana. Inawezekana ukataka uwe mwanasheria, inawezekana. Unataka uwe rubani, inawezekana. Ni nafsi yako kuamua na kufuatilia taratibu za kile unachokiamua na uwe vile ulivyotaka kuwa. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa ukawa kuliko Msigwa alivyo kwa sababu unataka kuwa hivyo. Inawezekana. Jamii ya Kiislamu au jamii yoyote ikiamua kufanya jambo fulani kwa umakini na ufasaha na kufuata taratibu, inawezekana. Sasa unaposema kwa nini dawa moja inatibu magonjwa fulani, gonjwa fulani, maana yake upeo wako unaamini huwezi kuwa mtu fulani, kwa sababu umeziwia akili yako katika sehemu fulani, unaamini kiwango fulani cha kufikiri ambao sio sahihi. Sahihi ni kupanua wigo wa akili yako ili uweze kufikia hatua mbali zaidi. Leo walioanza taratibu za kutibu moyo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi watu wanafanya operation ya moyo bila kupasua kifua.
Lakini wangebana mawazo yale yao, wakasema tu lazima tupasue na ndio hakuna njia nyingine, ni kushindwa kufikia katika kile kiwango ambacho watu wanataka kufikia. Kwa hiyo lazima uache akili huru, useme naweza nikafanya kitu fulani. Isiwe wewe kazi yako ni kupokea na kufata taratibu za watu wengine. Maana yake unataka kuamanisha Mungu alifanya ubaguzi wa kumpa taifa hili akili safi, taifa hili kuwapa akili sio safi, ambao sio kitu sahihi. Mungu ni mwadilifu na kila mtu ukampa kwa haki yake. Tatizo ni kuamini huwezi. Ukishaamini kisaikolojia huwezi, ukishaamini hatufanyi mpaka tupate misaada. Kwa mfano, nilikuwa natizama TV siku moja Arusha, wanasubiri mfadhili wa Japani aje kuwasaidia milioni 300 ili watengeneze msingi ya maji. Kwa hiyo wao kama wao wameshindwa kuona kama wanaweza wakashirikiana kuchangisha hata shilingi 1000 moja au shilingi 100 100, wakaweka na nguvu zao kwa kuchimba, lakini kwa sababu akili zao zimeona hatuwezi, kwa hiyo tutaendelea kutegemea. Kwa unapoambiwa, kwa sababu kama Mungu amekujalia upeo, ni lazima ujue anaonambia uelewa wake uko kiasi gani, na wewe ujibu kiasi gani ili umsaidie. Na hapa ndio tunapoleta upinduzi au mapinduzi ya kifikra, kwa sababu tumetengeneza 4A9 inaweza ikatatua tatizo zaidi ya moja. Wale waliofikiri kila dawa ina ugonjwa wake, tunajaribu kubadilisha mawazo yao na mtazamo wao, waamini sasa inawezekana, kwa sababu tuliamini tunaweza.
Naam. Sasa Msigwa, kuna mambo mawili hapa. Kuna swala la kutumia kila maradhi na dawa yake, lakini pia kuna swali jingine linakuja kwamba mtu mmoja kuwa na matatizo magonjwa zaidi ya 6 au 7. Inawezekana aliugua kwanza ugonjwa aina moja ya maradhi, lakini baadaye inakuja kuambukizwa na aina nyingine. Tuizungumze hapa inakuwaje katika mwili wa binadamu huyo. Lakini kama ulivyosema, kuna uwezekano huo kama ilivyo 4A9. Kwa magonjwa mengi zaidi inatumika dawa moja tu. Lakini sasa tafsiri yake ni nini kila gonjwa watu kuitengenezea dawa yake?
Biashara kubwa duniani ni mbili. Biashara ya kwanza ni silaha, biashara ya pili ni madawa na chakula, vitu kama hivyo. Kila watu wanapotengeneza kitu wanakuwa na malengo yao. Swali lako ni zuri sana. Kwa mfano, aliofumbua swala la kutengeneza vidonge vinapambana na VVU ni mtu mwingine. Mtu mwingine akagundua kondom, mtu mwingine akagundua vipimo, mtu mwingine. Kwa nini aliogundua dawa asigundui na vipimo vyake? Kuna swali la kujiuliza. Nakuja kujibu swali lako, lakini natengeneza mazingira anayosikiliza aelewe kwa upana zaidi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini kwa mfano mtu katengeneza mashine, huyu katengeneza dawa, wewe unaposema sasa unaharibu utaratibu wa dawa, tafsiri yake unaua utaratibu wa mashine. Kwa utakuwa umeua mfumo ule wa mashine. Kwa hiyo ukajikuta inawezekana kuna timu pana zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Ndio maana Afrika, watu wengi wa Afrika au viongozi wengi wa Afrika hawana maamuzi yao, lazima wapangiwe, kwa sababu ni mfumo wa kibiashara. Unapoleta ufumbuzi wa dawa, maana yake unakuja kuua dawa iliyokuwepo. Yeye atapata nini baada ya watu kukubali chako kukataa chake? Maana yake unakuja kuua utaratibu wake, unaweka utaratibu wako. Ni sawasawa na kupindua nchi na kuanzisha nchi nyingine. Tunakuja kwenye maradhi. Mimi na tatizo la sukari, na tatizo la moyo, na tatizo la kansa, na tatizo sio la madonda ya tumbo, kadha wa kadha wa kadha, na maradhi zaidi ya 6. Yametoka wapi haya yote? Msingi wake tulisema katika vipindi vilivyopita, Ukiwa na kinga madhubuti utajiamini, utaweza kukabiliana na kila kinachotokea. Ukiwa huna kinga madhubuti, ambayo tafsiri yake ni pana, tunazungumza kwa ufupi sana, kila kitu kitaingia na kitashamiri katika mwili. Na 4A9 inakuja kuthibitisha hili pale mtu anapothibitisha katika vyombo vya habari, nimetumia 4A9, nimepona jambo fulani, nimepata nafuu jambo fulani, nimepata nafuu jambo fulani. Tafsiri yake ulinzi umeimarika, umeweza kudhibiti waasi waliovamia katika mwili. Kwa hiyo mwili unaweza ukawa unaambukiza kwa sababu tu msingi wake umetetereka. Msingi ukitetereka, kila kitu, hata nyumba itaanza kupata crack, kwa sababu msingi wake haukuwa imara. Kwa hiyo msingi kama haupo imara, na nyumba yenyewe haitokuwa imara. Kwa hiyo ni lazima msingi uwe imara ndio nyumba iwe madhubuti. Kwa hiyo kinga zikiwa si imara katika mwili wa mwanadamu, usishangai kikaja hichi, kikaja hichi, kikaja hichi, na kikija kinashamiri kwa kiasi kikubwa na kinadumu kwa muda mrefu. Hii ndo mjibu, yani ndo mantiki ya kujibu swali lako jinsi lilivyo.
Na Msigwa, kwa kumalizia kwa kifupi sana, kwa mtu sasa wa namna hii ambaye hajaweza labda kutumia dawa ya 4A9, anaweza kutumia njia zipi kwanza walau basi kujisogeza siku mbili tatu, alafu baada ya kuja kupata 4A9 ili aweze kupata amani, au utafsiri yake ni kwamba ataendelea kuwa na hali hiyo hadi pale ambapo ataitumia 4A9?
Hakuna njia nyingine ya kumsogeza. Kwa nini umsogeze? Kwa nini usimuoneshe njia ya kupita? Ni lazima umwelekeze kwa sasa njia ya kupita ni hii hapa, ili afike salama anapokwenda. Ni vigumu leo kusema unampiga vita Tiana Msigwa Zanzibar, ni swala haliingii akilini, kwa sababu dawa imekuwa maarufu, watu wengi wameitumia, watu wengi wamefanikiwa. Hata atakitokea mtu akisema dawa hiyo inatibu kila kitu, dawa hiyo dawa gani inafanya hivyo, hatuwezi kumlaumu. Ndio upeo wake wa kufikiri. Huenda ana sababu nyingine zaidi kuliko ile ambayo anaizungumza, kwa sababu angechukua hatua kwa ugonjwa ambao amesikia mtu kapona na yeye ana ugonjwa mwingine, akajaribu. Baada ya kujaribu atakuwa na la kusema, bwana, mimi nilikuwa na ugonjwa fulani, nilisikia inatibu ugonjwa fulani, lakini kampa ndugu yangu ana tatizo fulani, hakupona. Kwa hiyo kauli mliyosema kwangu mimi bado haijathibiti, kwa sababu kitu fulani kwangu hakikuwa. Kutakuwa na maswali ya kumuuliza. Lakini kama utasema tu kwa kimtazamo wa nadharia kuwa haiwezekani dawa moja ikatibu magonjwa matatu, mwenye akili timamu hawezi akakulaumu. Ndio upeo wako, ndio uelewa wako ulipofikia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ukitizama hata katika mfumo wa kisiasa au wa kimapambano za nchi, kuna mtu kajiwekea yeye ndo atakuwa bingwa dunia na hataki kuona mtu yoyote ana nguvu mbele yake. Unapokuwa una nguvu, lazima ajiulize nguvu huyu kapata wapi na kwa nini kasipata. Lakini unapoendelea kumuonesha una nguvu, ana maswali mengi ya kujiuliza. Ukiona mtu wa namna hii, basi akili yake ni madhubuti, kwa sababu lazima mtu anakuwa huru kimtazamo, anaweza kufanya anachoona yeye ni sahihi kwake kukifanya. Tatizo kubwa la Waafrika na Watanzania wengi, hasa Tanzania, kwanza hatujiamini. Vijana wengi wa Tanzania, awe kasoma awe hakusoma, sifa yake kwanza ni kutokujiamini. Ndiyo maana walalamikaji ni wengi kuliko wanaochukua hatua. Walalamikaji ni wengi kuliko wanaopambana na hali halisi inayowakabili katika jamii yao, katika swala la afya, katika swala la kutatua matatizo ya kimaisha. Hawajajengwa kisaikolojia au hawakufundishwa vizuri namna ya kujitegemea. Msomi tunampeleka darasa la kwanza, tunampeleka form 4, tunampeleka form 6, mpaka tunampeleka chuo kikuu. Kamaliza sasa kupata shahada yake chuo kikuu, lakini bado akili yake ni tegemezi. Tafsiri yake, alimwandaa mtoto huyu au alimwandaa kijana huyu, alimwandaa kwa mfumo fulani. Sasa umeshamweka sehemu fulani, hawezi kujiongoza kwa sababu sivyo ulivyomwandaa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo 4A9 ukitazama history yake ilivyoanza, Tulianza na 49 zaidi ya takriban 30,000. Tumeweza kupanda mpaka kufikia na zaidi ya tuko zaidi ya watu 10 sasa, na tunapeana hata kama portion kidogo, lakini tuna uwezo wa kusaidiana kwa watu 10. Ina maana watu 10 wana watu wao wengine ambao nao wanawategemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujiamini na kuamini tutafika tunapokwenda. Tatu, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema Mungu ni tibu wakati huna donda, unamtafuta Mungu ubaya. Lazima ujikwae, utafute dawa ya kuweka pale ili umwambie Mungu, kwa dawa hii niponyeshe. Huwezi kusafiri katika chombo ambacho si salama, kikizama useme Mungu amekuletea haraka au una laana. Hapana, haukuwa makini katika safari unayokwenda. Kwa hili ndio tatizo kubwa ambalo linaigusa jamii. Kwa hiyo tunasema uwepo wa 49 ni kuleta mtazamo tofauti na kubadilisha mtazamo tofauti wa wale wenye upeo chini ya kiwango.
Naam, Msigwa, muda kidogo umetukimbia sana, tukomee hapa kwa leo, tutatazama mengine zaidi vipindi vitakavyofuata. Naam, mtazamaji, tumefikia tamati kwenye kipindi hiki cha leo na kushukuru sana kwa kuangalia kwa ustadi wa hali ya juu ama kwa kina zaidi, natumai umenufaika vya kutosha. Kumbuka TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania, ndiye ambaye analeta ufafanuzi wa kina zaidi. Mimi ni Abubakar Harith, tukutane kwenye kipindi kingine cha Jitambue, takriban dakika 30 kutumia katika ufafanuzi zaidi. Asante, kwa heri.
Kama wiki moja dawa imekukataa, una wiki 3 zingine. Hauwezi kusema dawa dalili ya kwanza haijakaa vizuri ikaendelea. Hapana, ni vizuri ukatulia katika dawa moja ili upate jawabu. Wale waliofikiri kila dawa ina ugonjwa wake, tunajaribu kubadilisha mawazo yao na mtazamo wao, waamini sasa inawezekana, kwa sababu tuliamini tunaweza.